Hiki chuma kikitua Msimbazi, Yanga makombe msahau. Ni maneno ya mdau mmoja ambaye ameweza kudai kwamba mimi naamini Simba ikikamilisha dili la kiungo wa mpira Charles Onoya ndiye nitakuwa na believe kuwa next season ni ya mafanikio na sio ya kustruggle tena. Nimepitia sajili za Simba kwa ustadi wa hali ya juu bila ya kumsajili Charles Onoya, naona timu ikikosa stability pale kati. To be honest, Simba wanahitaji stability kwenye kiungo na huyu dogo anafaa sana. Why? Moja, mara nyingi Simba kwenye baadhi ya mechi wanakuwa overrun, yani wanashindwa kwenye kiungo chao. Sasa unahitaji kiungo fundi mwenye kuwa na desire ya hali ya juu kufanya vitu vitokee. Mbili, huyu ana umri mdogo halafu ni competent player, sio kwamba naandika sijui mimi na wajaza, hapana. Huyu tumemshuhudia wengi katika michuano ya CAF Confederation Cup msimu uliopita na hata Linafuti. Silazimishi, lakini na wasii wana Simba kukamilisha dili la huyu bwana mdogo, atawasaidia sana kuyatafuta mafanikio. Anahusishwa na Simba na ikiwa atamwacha tu, my option kwa Simba kwa msimu ujao itakuwa kila la heri. Kwa mjibu wa mchambuzi huyu, ameweza kumtabiria dogo anayejulikana kwa jina la Charles Onoya ambaye anatabiriwa kutua kunako klabu ya Simba Sport Club kuwa ni mbadala na kuwa mwenye uchu wa kuweza kufanikiwa tofauti na wachezaji wengine ambao wanakuwa hawachezi vile ambavyo inatakiwa, kwamba dogo ni bwana mdogo sana, umri wake unamruhusu kuweza kucheza klabu ya Simba. Hivyo maoni yako ni kwamba Simba kama watakamilisha dili ya huyu, basi ataweza kuwaletea mafanikio makubwa zaidi kwenye michuano mbalimbali ambayo watashiriki kwa msimu wa 2025 2026. Kila la heri wana Msimbazi.